Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesha subscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Yanga yenye historia, Yanga ambayo sasa hivi tayari inajua ni jinsi gani kuwatengeneza wachezaji wenye ubora. Hata ukiangalia usajili wa hivi karibuni wa klabu ya Dar es Salaam Africans unaleta wachezaji wenye uimara mkubwa. Tunakumbuka kwamba misimu miwili iliyopita klabu ya Dar es Salaam Africans walizungumza na klabu ya TP Mazembe ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kufanya usajili wa mapema tu wa kutaka kumpeleka Ibrahim Ajibu ndani ya miamba hiyo. Lakini pia kwa wakati huo TP Mazembe walivyotuma barua hiyo, Ibrahim Ajibu alikuwa tayari amemaliza mkataba na klabu ya Dar es Salaam Africans. Yanga wakatumia njia ya kutaka kumuongeza mkataba mchezaji huyo ili waweze kunasa fedha za usajili kutoka kunako klabu ya TP Mazembe, jambo ambalo likashindikana baada ya Ibrahim Ajibu kugomea kusaini mkataba. Baada ya kugomea kusaini mkataba mpya na klabu ya Dar es Salaam Africans, klabu ya Yanga haikumfichia riziki mchezaji huyo, wakampa taarifa kwamba klabu ya TP Mazembe ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari wametuma barua, wanataka kukusajili na kwenda kucheza soka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia tukaona kwa upande wa Ibrahim Ajibu hakuwa tayari, tukaona anakwenda kujiunga na klabu ya Simba, jambo ambalo mashabiki wengi wa soka hapa nchini liliwauma, kwani wakitazama safari ya Mbwana Ali Samatta ni moja ya wachezaji ambao wamepita ndani ya TP Mazembe mpaka nchini Uingereza. Huenda safari ya Ibrahim Ajibu ingekuwa inaanzia hapo. Baada ya kukataa na kwenda Simba, hakuna alichokipata. Sasa taarifa hii ni kiungo mzawa ndani ya kikosi cha Yanga, Fei Toto, Feisal Salum Toto ameingia kwenye anga za klabu ya TP Mazembe ya huko Kongo. Mbali na Fei Toto, pia beki mzawa wakati Bakari Nondo Mwamnyeto anatajwa kuingia kwenye rada za vigogo hao wa soka ndani ya Afrika. Wazawa hawa wote wawili wana nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na kwenye mchezo uliopita kufuzu AFCON dhidi ya Tunisia uwanja wa Mkapa walikuwa na kikosi. Fei Toto alifunga bao lililoipa pointi moja Taifa Stars kwenye sare ya kufungana bao 1-1, huku Bakari Mwamnyeto akipambana na Watunisia hao kwa dakika zote 90. Ikiwa dili hilo likielekea moja kwa moja, ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amezungumza kwamba taarifa kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wao TP Mazembe wametuma maombi kwa ajili ya kuwataka wachezaji hao wawili ili wawauzie moja kwa moja. Kwa upande wa Hassan Bumbuli, yeye amesema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga wanajadili juu ya ofa ambazo zimewafikia mezani ili waweze kutoa taarifa kwa mashabiki. Tayari TP Mazembe wanahitaji saini ya wachezaji hao wawili kutokana na ubora wa hali ya juu, viwango bora ambavyo wamevionyesha. Hivyo ni dili la moja kwa moja, TP Mazembe wanahitaji saini. Je, mambo yanaweza yakawa yale yale kama yaliyotokea kwa Ibrahim Ajib ambaye alishindwa kusaini na kutaka kuendelea kucheza soka kwa upande wa Tanzania? Kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto ni kama ndio anaanza hivi kufahamika ndani ya Tanzania. Ana misimu miwili Ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tayari amejenga jina kubwa kwa upande wake. Hivyo sijajua kwa upande wake ni kweli atatamani kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na historia ya wachezaji wengi wa Kitanzania. Pale ambapo wanakuwa wamejenga jina huwa ni mara chache sana kuona kutaka kuondoka moja kwa moja. Lakini pia kwa upande wa Fei Toto tunafahamu ubora wake mpaka sasa ni kama mwaka wa pili au wa tatu ndani ya Tanzania anafanya vizuri. Tayari TP Mazembe wametuma maombi kwa ajili ya kunasa saini ya wachezaji hawa wawili. Bakari Nondo tayari ni beki ambaye ameonyesha kwamba ana vitu ndani yake. Tayari amepewa unahodha usaidizi ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa Fei Toto tumeona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akiwasaidia Yanga. Je, kwa upande wako unadhani Yanga wanaweza wakawauza wachezaji hawa kunako klabu ya TP Mazembe? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Charito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe moja ya wanafamilia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.